Februari 18 tunamkumbuka Mtakatifu Bernadeta Soubirous kutoka Ufaransa, anayejulikana zaidi kwa maono yake ya Bikira Maria huko Lourdes. Alipokuwa na umri wa miaka 14, mara 18 alipata maono ya Bikira Maria aliyejidhihirisha kama mkingwa dhambi ya asili, kitu ambacho hakikueleweka sana wakati huo. Maono yake yalisababisha kuanzishwa kwa hekalu la Mama Yetu wa Lourdes ambalo ni moja ya maeneo muhimu zaidi ya hija duniani. Miujiza mingi iliripotiwa na wale waliotembelea Lourdes kutafuta uponyaji. Baada ya maono, Bernadeta aliingia katika shirika la kidini la Ndugu wa Nevers na aliishi maisha yake yote kwa maombi na unyenyekevu. Mtakatifu Bernadeta mara nyingi anachukuliwa kama mfano wa imani, unyenyekevu na kujitolea kwa Mungu. Kuna mengi ya kujua kuhusu watakatifu, tafadhali tembelea mitandao yetu ya kijamii.